Kila inapofika Novemba 20 kuna kuwaga na maadhimisho ya siku ya kulipa fadhila kwa wazazi wako. Sasa kwenye hii siku watu wanashauriwa kufanya mambo mengi sana ikiwemo kukaa na wazazi wao, kuzungumza namna ambavyo changamoto wanazokutana nazo kwa kipindi hicho, nini wanahitaji, msaada gani wanaohitaji na vitu kama hivyo.
Ah, umesema wewe. Mhm. Okay.
Unaweza ukaenda sokoni, madukani, ukanunulia vitu na kuwawekea ndani. Unaweza ukawapa pesa, unaweza ukawapa msaidizi ambaye anahitajika hapo nyumbani, vitu vingi sana.
Mhm.
Na hii ni kwa sababu siku hii ilianzishwa ili kuweza kuleta thamani ya namna ambavyo mzazi amejitahidi kukuza mtoto mpaka pale alipofikia, ukizingatia kwamba sasa hivi kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika ukuzaji na pamoja na malezi ya watoto.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi anatakiwa apewe heshima kutoka kwako wewe kwa kujali namna ambavyo amekukuza. Kwa unarudi kwa mzazi, asante kwa moja mbili tatu, though unatakiwa kumshukuru kila siku.
Hivi unaweza ukamaliza kusema asante kwa mzazi wako?
Umeona? Hauwezi, lakini kuna zile asante fulani hivi ambazo
Ah, okay.
Yaani hakuna asante yoyote unaweza ukaimaliza.
touchable sana.
Yaani au tuseme kwamba bana mzazi, mimi leo nakulipa gharama zote ulizotumia kwangu, ni haiwezekani.
Hauwezi.
Sababu pale
Ukisema unataka kumlipa gharama, maana yake unataka kumzaa upya. Yaani wewe, yaani wewe ndio umlipe yani.
yani maanake hapo inabidi urudishe uhai.
Urudishe yani umzae yeye sasa. Hapo ndio hapo umemlipa yani.
Yani uhai wako.
Siku hii ilianza rasmi mwaka 2012 na hii ni mara baada ya vuta ni kuvute kuanzia mwaka 1980 chini ya Umoja wa Mataifa kuangalia namna gani siku hii iweze kusherehekewa na vitu kama hivyo. Kwa kuanzia 2012 mpaka sasa hivi tumekuwa tukiendelea ama ulimwengu umekuwa ukiendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kuadhimisha siku ya kulipa fidia ama fadhila kwa wazazi ambao au walezi ambao wametulea. Sasa ukilileta na hii story, kuna mwanaume mmoja kutoka Texas, yeye amezua gumzo na kuleta utashi ama utamu wa hii story ama utamu wa hii siku mara baada ya yeye kuweza kumnunulia gari baba yake, ambalo gari hili katika historia ya maisha yao ni gari ambayo baba miaka kadhaa nyuma, huyu kijana alipokuwa mdogo kabisa, mwaka 1983 aliweza kuliuza gari hilo, na yeye alinunua gari hilo mwaka 1967, lakini akaja kuliuza mwaka 1983 kwa ajili tu ya kuweza kupata pesa za kumhudumu mwanaye ambaye kipindi hicho alikuwa ni mdogo, na anasema aliuza kwa ajili ya kuweza kununua nepi na huduma nyingine ambazo mtoto alikuwa akizihitaji.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa umeona namna gani baba alikuwa ameplay role kubwa, na ni moja kati ya gari ambayo mzee alikuwa akiiaminia sana, ndio sababu pia alinunua, lakini akaamua kuiuza ili mwanaye aweze kupata mahitaji ya msingi sana ikiwemo nepi.
Acha. Mm. Ndio. Mm.
Sasa huyu Jelda ambapo amekuja kuwa mkubwa, mara kadhaa pia alipokuwa katika makuzi yake akipiga stori na mzee, mzee alikuwa anamwambia kwamba mimi nishai kuuza gari ili niweze kuwahudumia nyie kwa sababu ya moja mbili tatu, lakini mtoto alikuwa anaamini kama hizo ni mastori tu, mzee anajiblag na vitu kama hivyo. Baadaye akaja kufahamu ukweli. So kuna kipindi hapa katikati akaja kufanikiwa, mwaka 2021 akafanikiwa, biashara yake ikalipa kidogo, akaamua kale kapesa kidogo faida alikokapata atafute gari ambayo mzee wake alikuwa kila siku akiisema, kwa sababu unaona mzee kuna namna anazungumza, si kana kwamba anazungumza kwa mazuri, yani ananungunika, ni kama anakitaka kile kitu chake, si kwa kukuomba, ila anazungumza.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Unamsikia tu kwenye mazungumzo ya.
Yani unajua mimi sijala wali muda mrefu, yani wali jamani, wali, unaona kabisa hapa leo ngoja nipitie tu Nas Digital, umeona bwana.
Mm. Mm. Mimi huwa napenda kula wali. Ndio.
So mwamba akaitafuta hiyo gari, though hakuipata ile ile gari ambayo ni Chevrolet aina ya Camaro, wanaozifahamu gari hizo watakuwa wanaelewa. Yeye akapata ambayo imemodifyiwa kidogo ama ime-upgradiwa kidogo, imeongezwa manjonjo kidogo, ila muonekano ni ule ule.
Maana yake ni model. Mm. Okay.
Kwa hiyo akaisafirisha kwa siri na akaiweka sehemu fulani, akawa amesubiria birthday ya babake ilipofika ndo akamsurprise. Mzee aliangua sana machozi mara baada ya kuambiwa kwamba hii ni gari yako na ni mimi ambaye nimekununulia. So unaweza ukaona ni namna gani ambapo wazazi wanaweza wakawa na furaha sana pale ambapo siku moja utajitolea kwa ajili ya kulipa fidia ama Kulipa fadhila kwa ajili yao, na uambie ni kwa sababu ya namna ambavyo mmenikuza, namna ambavyo mmenilea na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Ndio.
Na hii italeta chachu pia kwa wazazi wengine ambao wanaamini kwamba watoto wao wamekuja tu waishi wanavyotaka wenyewe na wanaacha wajikuze wanavyojua wao. Ndio sababu tumekuwa pia na wazazi wengi ambao hawawathamini watoto wao, na hii ni kwa sababu hawaoni umuhimu wa hao watoto.
Oh yeah.
Na ni kwa sababu pia huo umuhimu ambao hawauoni ni wao ambao wameusababisha kutokana na malezi ambayo wamekuwa wakiyaweka ama wao pia walikuwa wakiyapata hapo nyuma. Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo, give back to your parents na vitu kaa hizo, baraka pia zinakuwa zinakuja hapa.
Ah, kwenye baraka hapo ndo zinakuwa tele yani. Yaani the way ambavyo unajitoa kwa wazazi wako, kuna vitu changamoto unazisolve, wao ndo wanazidi kukuombea wewe mafanikio. Yaani uko hapa mjini una survive kwa sababu kule kijijini kwenu kuna wazazi wako wanakuombea, unajua zile
Na ya, na wazazi bana ni miongoni mwa watu pekee duniani ambao watafurahia ukifanikiwa wewe.
mafanikio ya mtoto ya.
Yani hakuna mtu mwingine atafurahia kufanikiwa kwako isipokuwa mzazi. Na
Yaani inawezekana hata mkeo ulionayo wewe afurahii mafanikio yako.
yes, ipo hivyo. Yani hivyo hivyo.
Inawezekana mumeo huyo ulionaye, mume wako afanikiwi, aamini afurahii mafanikio yako, ila mzazi yeye yuko pale tu.
Unavyofanikiwa wewe. Mzazi Yani
Yani wakati mwingine inawezekana anaamka asubuhi anakuombea wewe bana, mwambia mwanangu leo siku yake ianze vizuri. Wewe hujui, yani unahisi tu kama unafanikiwa kwa sababu wewe mwamba,
Ya mapambano yako nini, kumbe
Unaweza
mapambano yako kwa sababu
hamna.
kukuta mzazi
ya hizo dili zako ambazo unazifanya,
kaamka asubuhi anakwambia, ah, niona usiku moyo wangu kama unauma hivi, kwa hiyo ikabidi nianze kukuombea.
unauma hivi kuombea kabisa
Kweli unakuta mambo yako yananyoka. Kwa hiyo watu pekee watakaofurahia wewe hata ukiwazidi mafanikio ni wazazi, lakini sisi watu wengine huku nje
ni wazazi. Yani hata kama baba alikuwa sio mtafutaji, hata kama baba alikuwa hana gari, wewe umenunua gari pale, maisha yako mazuri, yani ye fresh tu, yani kwa sababu anaona wewe una enjoy yani.
yani burudani kabisa. Lakini mimi nione Frank amenunua chuma hapa, usda nyingi sana.
Fresh tu yani. Eh, ah.
Zinakuwepo nyingi. Kwa hiyo mzazi
Ah, sana. Kwamba wewe vipi? Ni aje mwamba amenunua chuma yule? Yeah.
mambo
Vipi afu kwanza alitadumu lakini tunajua stanza zile.
kwanza usda zinaanzia gari lenyewe bana, mbona
Hatofika mbali.
Gari yenyewe itakuwa linapaki sana mazingira fulani yani.
hili hamna kitu hili.
Yep.
Kwa hiyo mzazi bana wanakwambia hata kama hauna chochote, yani hata kama hauna chochote, ila jaribu hata kumwambia asante tu. Inatosha. Yani anajua kabisa kijana wangu ananijali. Yani hata ukiwa una 10,000, tunavyokuwa ni wepesi kutoa kwa watu wengine, basi mzazi awe ni wa kwanza.
Ndio.
Na ndio maana kuna wakati ilikuwa ina trendi sana clip ambayo wanakuambia ipo siku mzazi akikuomba 10,000 utatuma laki.
Ndio ya.
Maanake watu wengine bana akiombwa 2,000 tu, 2,000 tu na mzazi wake anamtumia 2,000 hiyo hiyo.
Ah, ni shida.
Wakati mzazi ukiona amekuomba 2,000 jua ana shida zaidi ya 2,000.
Ana changamoto ya hiyo ya of course.
Kwa hiyo mtu akikuomba, kama ni babako mamako akikuomba 10,000, jua si kwamba alikuwa na shida tu ya 10,000, ila ameona hii angalau inaweza ikaenda kusolve. Kwa hiyo ukiona umemtumia 10,000, jua kabisa hapo wewe hujaenda kujiongeza.
Alafu
Mzazi ana namna ya kuzungumza na wewe, kuna namna anaweza akazungumza, usihisi kwamba ana shida, lakini jua kabisa kwamba huyu kama ameniomba 10,000, jua kabisa alikuwa na shida pengine 30,000 50,000, lakini kaamua tu kupunguza maumivu.
yeah, of course. Ana shida. Ndio.